Karibu sana Movie Recap Swahili. Kama kawaida leo pia ninawaletea bonge la filamu na mwisho wa filamu yetu kama kawaida comment 5 za kishujaa tutazisoma pale mwisho au vipi? Na kila filamu inayokuja tutasoma komenti zako. Basi twenzetu. Movie inaanza na msichana mmoja anaitwa Sion. Alikuwa anatembea kwenye daraja hivi. Alafu baadaye kuna gari kama imetokea mbele yake bwana, na mle ndani ilikuwa na mtu ambaye hafahamiki, watu wasiojulikana. Baadaye yule msichana akaingia kwenye ile gari, gari ikasepa bwana. Lakini tunakuja kuhamia upande wa pili, tunakutana na kocha wa ngumi wa boxing anaitwa Bwana Chuo. Tunamwona akiwa ameenda kuongea na kamati ya majaji na kwenda kuwa mind kwamba wamechukua mlungula, wamechukua rushwa bwana, ili wapiganaji wake, yani maboksa wake wapoteze, yani wapigwe kwenye hizo mechi ambazo zilikuwa zinaendelea hapo awali. Jamaa akawa amekasirika kwelikweli na kwenda kwa director wa kamati ya maandalizi ya mashindano hayo bwana, na kumwambia kwamba wewe ni failure bwana, hata shule yenyewe ulishafeli mshamba wewe. Jamaa amekasirika kwelikweli. Sasa yule director bwana akawa amesimama pale na kumwattack Bwana Chuo. Oya, Chuo akawa amemind vibaya mno, akamtandika mbaya, bonge la punch kwenye tumbo bwana. Jamaa akazima pale pale. Lakini matokeo ya hilo jambo, jamaa akawa amefukuzwa kazi kwa sababu yule ndo alikuwa bosi wake pia, unajua kwenye gym yao ile, kwa sababu wao ndo walikuwa wamiliki watu wa ile gym, yeye aliajiriwa tu kama kocha pale bwana. Sasa baadaye tunamuona jamaa akiwa anaendesha gari, yupo kama kijijini fulani hivi ambako anaonekana anaenda kufanya kazi nyingine kama mwalimu bwana. Lakini akiwa njiani, dada yake kama amempigia simu na kumwambia kwamba wewe sikiliza, huko unakoenda usije ukaenda kuleta mavurugu yako kama ambayo uliyaleta huko, mimi sitohangaika kukutafutia kazi nyingine tena. Na bwana Chuo akamwambia kwamba usijali dada, nimejifunza kutokana na makosa na kwa sababu umenipambania nimepata hii kazi, basi sitokuangusha. Sasa alivyokuwa anakaribia kijijini, gari yake ikawa imepata pancha bwana, na ikabidi achukue simu na kupigia gari la kubeba gari yake. Lakini akiwa pale akawa ameona makaratasi yaliokuwa yanamuonyesha msichana aliyepotea bwana. Na huyu msichana aliyepotea ndo yule tuliomuona pale mwanzoni kabisa, Sion. Sasa wakawa wamebandika maposta mengi sana kuonyesha kwamba huyu msichana amepotea, anatafutwa, hajulikani aliko, na amepotea kwa muda sasa kidogo. So tangu apotee mpaka jamaa anafika kijijini ni muda kidogo umepita. Sasa gari ilipofika ya kubeba gari lake, basi na yeye akaingia kwenye ile gari, ikaenda moja kwa moja mpaka kwenye mji wa jirani pale, hapo karibu na hicho kijiji sasa. Na akiwa pale akawa amemuona msichana mmoja anaitwa Jin, ambaye alikuwa anabishana na wenzake ambao walikuwa kama wanamuonea hivi. Lakini yeye akawa anawafokea kwa kuchana chana ile flyer, yale makaratasi aliyoyabandika kuhusu rafiki yake aliyepotea. Sasa Cho alipofika pale akaambia, jamani, hebu acheni kugombana, acheni kulumbana bwana. Ni nini shida? Lakini muda huo huo kuna askari akawa ametokea, na huyu askari anaitwa Sangjo. Akawa amemuona bwana Cho na anamjua. Kumbuka Cho alikuwa ni kocha wa ngumi maarufu kidogo. Akamsalimia pale, akamwambia pia, ujue mimi nishawahi kuwa mwanafunzi wako kwenye shule yako ya boxing, ulinifundisha mimi bwana. Unajua tena ukishakutana na mwanafunzi wako pale inabidi ufly, muongee maneno mawili matatu yaishe pale. Sasa upande wa pili, Jin rafiki yake na Sion akawa ameenda nyumbani kwa kina Sion kwenda kuonana na bibi yake Sion. Wakawa wanaongea pale, akampa bangili ya Sion bwana. Na kumwambia bibi, hii bangili ya Sion hiyo inakukumbusha mjukuu wako bwana. Na hapa tunajua kwamba Sion alikuwa anaishi na bibi yake kwa sababu wazazi wake wote walishafariki bwana. Na bibi akanamwambia Jin kwamba nina wasiwasi sana mjukuu wangu kwa sababu rafiki yako amepotea ni zaidi ya mwezi sasa, na hakuna juhudi zozote za serikali au polisi kuendelea kumtafuta. Nadhani nimeshampoteza mjukuu wangu. Bibi akawa anaongea kwa uchungu sana. Na Jin akawa anajaribu kumtuliza bibi. Akamwambia bibi, usijali, polisi ninaamini watamtafuta rafiki yangu na mimi nitawapa ushirikiano wote wanaohitaji kutoka kwangu. Baadaye akaingia chumbani kwa Sion, kwa rafiki yake. Akawa anaona paintings ambazo rafiki yake alikuwa amezichora, na Sion amepaint, amechora vipepeo kwenye moja ya paintings zake bwana, kwa sababu Sion alikuwa anapenda sana vipepeo. Na hapo Jin akaanza kurecall, akaanza kukumbuka Muda ambao alikuwepo na rafiki yake waliospendi pamoja, walikuwa wamevaa bangili ambazo zimewekwa urembo wa butterflies, yani wa vipepeo bwana. Sasa baadaye Jin akawa ameona medali ambayo imeandikwa Gions na akamejiuliza kwamba inawezekana hapa ndipo sehemu ambapo rafiki yake Sayon alikuwa anafanya kazi. Akaamua kutoka pale nyumbani na kwenda hiyo eneo ambalo anadhani rafiki yake alikuwa anafanya kazi hapo. Sasa akiwa ametoka nyumbani kwa bibi, ilikuwa ni usiku, na akiwa njiani bwana, ghafla mtu akawa ametokea, na inaonekana kabisa huyu mtu alikuwa na nia ovu ya kumteka na yeye, lakini oya, huyu binti alikuwa na bahati kweli kweli. Basi ikawa imetokea pale, akapanda basi na kusepa bwana. Sasa siku inayofuata bwana Choo akawa amefika kwenye shule ambayo atakuwa anafanya kazi. Akawa amekutana na mkuu wa shule pale na akamwambia, kazi yako hapa shuleni itakuwa wewe kuwa ni physical education teacher, yani mwalimu wa mazoezi. Utakuwa unafundisha elimu ya mazoezi. Lakini pia kazi yako nyingine itakuwa ni kukusanya madeni ya wanafunzi ambao hawajalipa ada. Yani wewe ndio utakayekuwa na dili na ada. Na baada ya hapo akamchukua na kumpeleka kwenye ofisi ya walimu. Akamintroduce pale kwa walimu wenzie kwamba jamani, huyu ni mwalimu misuli, amuone alivyo vimba vimba. Na kumwambia kwamba nimekuachia list ya wanafunzi ambao hawajalipa wanadaiwa kwenye benchi lako hapo, kwenye meza yako bwana, pamoja na picha zao. Sasa Choo akawa ametoka na kwenda cafeteria kwenda kuangalia wanafunzi ambao hawajalipa. Na hapo akiwa huko akawa ameonana na bwana mmoja anaitwa Kitai ambaye alikuwa ni mmiliki wa ile shule bwana. Kitai alikuwa ni mtu tajiri kweli kweli, lakini pia Kitai alikuwa ni mtu ambaye anagombea kuwa meya wa mji wao ule bwana. Wakasalimiana na bwana Choo pale. Sasa bwana Choo akaendelea kuangalia wanafunzi ambao wanadaiwa bwana. Akamwona Jin kwamba ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanadaiwa hawajalipa ada bwana. Akamfuata na kumwambia kwamba wewe vipi, mbona hujalipa, unadaiwa ada. Lakini pia akamuuliza kama anamjua Sayon, kwa sababu pia Sayon na yeye hajalipa, lakini pia hamuoni, anamtafuta. Jin akamwambia mwalimu, bwana mimi nitalipa mwezi ujao, sina pesa sasa hivi. Akamwambia Sayon pia ni rafiki yangu wa karibu sana, amepotea tangu mwezi uliopita na hakuna saini yoyote ya upatikanaji wake na hakuna anayejua aliko. Baadaye akageuka na kuondoka pale. Sasa baadaye tunamuona bwana Choo akiwa chooni bwana, anasusu. Akiwa anaangalia dirishani akamuona Jin akiwa anaruka ukuta wa shule anatoroka bwana. Akasema huyu msichana vipi bwana? Akatoka chap akaanza kumfuata bwana. Akamfuata moja kwa moja mpaka kwenye baa inaitwa Ginos. Yaani ile baa ambayo Jin alikuwa nadhani rafiki yake anafanya kazi hapo. Sasa alipofika pale walinzi wakamzuia mlangoni. Wakamwambia haya wewe sepa, ondoka. Lakini muda huo pia bwana Chu alikuwa amefika pale. Alipofika Jin akakimbia haraka kupanda juu kwenda kumtafuta rafiki yake. Mmoja ya wale walinzi akamkamata bwana. Alivyotaka kuanza kumpiga bwana Chu akawa amekuja pale na kuzuia na kumwambia kwamba jamani, naomba mtusamee, tusamee sana, huyu ni mwanafunzi wangu, mnisamee sana kwa vurugu alizowaletea. Akamchukua Jin na kutoka naye nje pale. Wakiwa nje wakawa wamekutana na mfanyakazi wa pale, barmaid mmoja hivi. Jamani, kusema barmaid sio neno baya, ni barmaid, yani mfanyakazi wa baa. Maana watu kusemaga barmaid unakuwa kama unamtukana hivi. Jin akatoa picha bwana na kumuonyesha yule barmaid na kumwambia kwamba unamfahamu huyu. Yule msichana akaonekana kuwa na wasiwasi ghafla bwana, na akakataa kwamba mimi simfahamu, simjui huyo ni nani. Lakini yule msichana akasema kwamba kuna mwanamke anaitwa Aiso ambaye ndiye yuko in charge na kujua nani anayefanya kazi hapa na nani alishawahi kufanya kazi hapa, mimi sijui chochote. Akageuka na kuwaacha pale, akasepa bwana. Na bwana Choo alijua kabisa kwamba huyu barmaid anadanganya na anaonekana kabisa na sura ya uoga. Sasa usiku ule Jin akanamwambia bwana Chu, Chu sijui Choo, anamwambia kwamba nimepeleka taarifa polisi na nimechukua RB, lakini sioni kama polisi wanafanya chochote cha maana. Siwaoni wakilifuatilia hili jambo, siwaoni kabisa wakihangaika kumtafuta rafiki yangu. Bwana Choo akamwambia usijali, basi mimi nitalifuatilia hilo kwa ukaribu kabisa. Akamwambia haya Jin, niambie nyumbani kwenu ni wapi, nikupeleke nyumbani. Lakini kichwani mwake Jin akanajua kwamba huyu naye anazingua bwana, hayuko serious kwa ajili ya kumsaidia kumpata rafiki yake. Akasema simama hapa hapa bwana. Kwa hasira kikashuka kwenye gari bwana, kikasepa. Hivi visichana vina shida gani? Hasira hasira kila dakika. Kakamwacha pale bwana. Kakaamua kutembea kwa mguu. Sasa kakiwa kanatembea, kako njiani, na hasira zake, ikatokea gari pale bwana ya watu wasiojulikana. Ghafla mtu asiyejulikana akashuka kwenye ile gari bwana na kuanza kumkimbiza bwana. Akamkimbiza na kumkamata bwana. Akachukua ile teza bwana, ile inakuwa kama bunduki lakini ni kwa ajili ya kumpiga shoti mtu bwana. Akamtia shoti yule msichana akazimia bwana. Sasa muda huo bwana Cho akawa amerealize kwamba Jin amesahau simu yake kwenye gari. Ikabidi ageuke faster pale kwenda kumrudishia bwana. Akati anarudi akawa amemuona yule jamaa anayetaka kumteka mtoto bwana. Jamaa akakimbiza gari haraka kumfuata pale. Lakini ghafla yule jamaa alivyoona intention za bwana Cho, akaingia kwenye gari yake haraka akasepa, akawa amemwacha yule binti pale pembeni alipokuwa amempiga shoti bwana, kabla hajambeba na kumchukua kumuingiza kwenye gari yake. Sasa bwana Cho ikabidi ampotezee yule kumkimbiza, aende kumwangalia Jin ambaye amezimia pembeni. Akamchukua haraka na kumkimbiza hospitalini muda huo huo bwana, ili akatibiwe. Sasa baadaye polisi wawili wakawa wamekuja pale kwa ajili ya kumuuliza maswali nini, na wakamwambia kwamba tutamtafuta mtu aliyefanya hilo tukio na tutamkamata haraka iwezekanavyo. Lakini Jin akiwa ameshaamka sasa akaingilia kati pale na kusema kwamba afande, hawa watu waliokuwa wanataka kuniteka mimi inawezekana ndio wenyewe waliyemteka rafiki yangu, yani Sion. Lakini polisi akamwambia, binti, sisi ndio polisi tunaojua kazi za kipolisi. Achana na hayo mambo. Hilo jambo lilishapita, halipo kwenye makaratasi yetu tena. Tutalishughulikia jambo lako, that's it. Inaonekana kama polisi kuna kitu wanakifahamu lakini hawawezi kukiongea au kukiadmit. Baadaye Cho akamfuata yule askari Sanjo yule ambaye anamfahamu na akamwambia kwa nini polisi hawataki kufuatilia hili swala na hawataki kufanya uchunguzi juu ya upoteaji wa Sion. Songjo akasema, unajua sasa hivi bwana kuna uchaguzi wa meya, polisi wako busy sana na mambo ya meya, na licha ya hivyo wasichana wengi hapa kijijini wamekuwa wanatoroka majumbani kwao bwana, wanatoroka wanaenda mjini na maeneo mengine bwana. Sasa polisi wanaamini kwamba Sion ametoroka na yeye. Cho bwana akakasirika sana, akasema kuna kitu hakiko sawa kwenye hichi kijiji na yamkini polisi wanahusika bwana. Siku inayofuata bwana mkubwa akatoka na kwenda kuonana na bibi yake Sion. Akamwambia, ninakuhakikishia nitamtafuta Sion mimi mwenyewe bila msaada wa polisi, kwa sababu polisi hawana msaada wowote, na nitamleta nyumbani kwako. Na baada ya hapo akatoka na kwenda kwa yule askari Sanjo na kumpa ripoti kuhusiana na kupotea kwa Sion na kumwambia, tafadhali naomba uchukue karatasi upeleke kwa mwendesha mashtaka wa serikali ili investigation zianze haraka iwezekanavyo, yani uchunguzi wa kina ufanyike na kujulikana ubinti uko wapi, kwa sababu polisi hawawezi kufanya hilo jambo. Sasa mwendesha mashtaka angalau ana nguvu zaidi ya polisi. Sasa bwana Cho alivyorudi shuleni akaona moshi unatoka kwenye choo cha wasichana bwana, akakimbia na kuingia kule chooni bwana. Alipofika aliwakuta wasichana kule na kuambia, nyie hebu tokeni hapa, kwa nini mnavuta sigara? Aya, nipeni hizo sigara ambazo mnazivuta hapo. Wakamdanganya na kumwambia kwamba hatuna sigara sisi, hakuna sigara tunazozivuta. Walikuwa wamezificha na yeye akawa suspicious bwana, kwanza kuzitafuta sigara. Lakini alivyoingia moja ya vyoo vya kule ndani alishtuka bwana kuona kuna kamera imefichwa pale, kamera imetegeshwa bwana kwenye choo cha wasichana ambayo ni ngumu sana kuiona, lakini yeye ameishtukia bwana. Na ndipo alipogundua kwamba mwalimu wa sanaa wa art ndiye aliyeificha ile kamera kwa ajili ya kuwachungulia wasichana. Sasa Cho baadaye akaenda kwenye kompyuta ya yule mwalimu bwana na kuanza kuikagua bwana. Akaona picha na video nyingi sana za wasichana wakiwa wanakunya, wakiwa wako uchi, wanakojoa na vitu kama hivyo. Akajiuliza, huyu jamaa kwa nini anapenda kuangalia watoto wa kike wakiwa wanakunya? Lakini ndani ya ile kompyuta akawa ameona tena messages za yule mwalimu na Jin wakiwa wana chat. Na message ya mwisho ilikuwa ni Jin amemwambia kwamba nakusubiri nje ya shule ili twende tukamtafute Sion. Lakini message nyingine ilikuwa inatoka kwa Sion mwenyewe. Na hii message ilitumwa siku ile ya mwisho ambayo Sion alikuwa ametoroka. Na Sion alikuwa ameandika message na kumwambia kwamba teacher, nataka kuja kuonana na wewe. So inaonekana kulikuwa kuna jambo lilikuwa linaendelea na huyu jamaa ndiye muhusika wa kwanza anayekuwa suspicious kwenye hilo swala. Na Cho akanajua kabisa kwamba Mr. Kam, yani huyu mwalimu wa sanaa, ndiye yamkini anayehusika na upoteaji wa Sion. Na muda huo bwana tunakuja kumuona Jin akiwa ndani ya gari la Kam bwana, yule yule mwalimu wa sanaa. Muda huo naye Cho akachukua simu yake na kumpigia Jin na kumuuliza uko wapi. Jin Akagoma kumwambia, akaambia hamna shida, lakini nataka nikuonye kitu kimoja, usionane na Kam, nina wasiwasi na Kam, yamkini Kam ndiye mtekaji. Nimeona messages kwenye kompyuta yake. Kam amekuwa akiwasiliana na Sion siku ile ile ambayo Sion alipotea. Inawezekana yeye ndiye aliyemteka. Sasa wakiwa wanaongea kwenye simu, Jin akawa ameona ile holder ya funguo ikiwa na kile kipepeo ambacho akahisi kabisa ile holder ni ya rafiki yake. Na hapo sasa yale maneno ya Cho yakaanza kuingia kichwani mwake. Akaanza kuwa na wasiwasi, yamkini kweli bwana Kam ndiye mtekaji. Akatafuta namna ya kumwambia Cho kwamba yuko kwenye gari ya Kam, lakini akatafuta namna ili aweze kuongea na Kam asijue kwamba anamwambia Cho hayo maneno. Lakini muda huo Cho akamwambia, aya, haraka sana nitumie location, uko wapi nije nikufuate. Kwa sababu Cho akawa ameshagundua kwamba binti atakuwa yupo kwenye gari ya Kam. Lakini muda mfupi baadaye Kam akawa amesimama kwenye taa bwana, mataa ya barabarani. Jin akawa anammendea ili aweze kufungua mlango na kuchoropoka haraka akimbie. Lakini ghafla bwana, Kam akavuta mkanda kwa kushtukiza na kumbana mkanda, alafu akaendesha kwa spidi kweli. Lakini kwa bahati nzuri binti akawa manage kutuma message haraka kwamba Kam anamchukua kwa spidi ya hatari na kumpeleka kwenye apartment yake. Jin akajifanya ametulia tena, akawa mtulivu kabisa ili asiwe suspicious bwana Kam. Akamwambia, hivi Kam, huyo kipepeo ulimtoa wapi? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba Sion anapenda vipepeo. Kam akamjibu na kumwambia kwamba hii nilipewa zawadi na Sion, kwa sababu alijua kabisa kwamba huyu binti anamjua Sion na hivi vipepeo ni vya Sion. Akamuuliza pia, vipi siku ambayo Sion alipotea uliwasiliana naye? Baada ya kusikia hayo maneno akakasirika bwana, akamtandika ngumi, binti akazimia pale pale. Jamaa akaongeza spidi zaidi mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, Jin anaamka akajikuta amefungwa, amepigwa tepu mdomoni, amelala chini ndani kwenye nyumba ya Kam na kutoroka hawezi tena. Lakini akiwa pale akameona simu ya Sion bwana, rafiki yake, kwenye kabati la bwana Kam, na hapo ndipo alivyoanza kung'amua kwamba inawezekana kweli Kam ndiye aliyemteka au anayehusika na kupotea kwa rafiki yake Sion. Kam akamwambia kwamba sikiliza wewe, sijamfanya chochote mimi Sion na wala hata sijui aliko. Lakini muda huo huo Cho naye akawa amefika kwenye nyumba bwana ya Kam kwa ajili ya kuja kumuokoa Jin. Sasa baada ya kuona mtu anagonga mlango, Kam akawa amechanganyikiwa, akawa anajaribu kumchukua na kwenda kumficha Jin sehemu nyingine. Lakini kumbuka bwana Cho alikuwa ni mtu wa gym bwana. Akautandika ule mlango wa nyumba ya mshikaji ngumi mbili tu, mlango chali, akaingia ndani. Akamtandika bonge la ngumi. Kam akaanguka chini. Jamaa akaanza kumuuliza, aya, niambie umemfanyia nini Sion? Na kwa nini una simu yake? Na kwa nini umemchukua mateka Jini? Nipe majibu haraka iwezekanavyo. Kam akasema kwamba sikiliza, Sion alinitumia message siku aliyotoroka, aliyepotea, akiniomba nimpe lifti, na nilivyokuwa naye akaingia kwenye gari yangu kweli, lakini akiwa ndani ya gari yangu alikuwa na huzuni sana na alionekana hayuko sawa. Lakini baadaye tukawa tumesimama kwenye kituo cha mafuta na mimi nikawa nimesimama hapo, akaniambia nimsubiri kwenye gari, yeye akiwa anapiga simu na akiwa hapo akaniambia kuna mtu anakuja kunichukua, sasa wewe unaweza ukaendelea, mimi niache hapa hapa. Kweli bwana, mimi nikamwacha nikaondoka. Lakini muda mfupi baadaye, kabla sijafika mbali, nikawa nimepata wasiwasi, ikabidi nirudi. Nikarudi pale kituo cha mafuta, lakini kwa bahati mbaya sikumkuta tena. Lakini nilivyoingia kumtafuta pale, nikaenda hadi chooni, nikakuta simu yake ikiwa imeharibika, iko kule chooni. Kam akamwambia sijafanya kitu kingine chochote, sijamfanyia kitu chochote kusema kweli. Lakini Cho hakutaka kumwamini hata kidogo. Akamwambia kwa nini hujawahi kupeleka polisi ripoti ya upotevu wa binti? Akaambia mimi ninaogopa, niliogopa kwa sababu nilikuwa ni mtu wa mwisho kuwa naye, na ndio maana hata nikiulizwa kuhusu yeye huwa ninachanganyikiwa kweli kweli, na nina uhakika kabisa polisi wangenikamata mimi na kunipeleka jela. Sasa muda mfupi baadaye, ghafla wakasikia ving'ola vya polisi bwana. Kam akachanganyikiwa. Jini akasema kwamba nilitoa ripoti polisi, niliwaambia kwamba ulikuwa unataka kuniteka. Kweli bwana, polisi wakawa wamefika pale wakamkamata Kam na kwenda naye kituoni kwa ajili ya mahojiano bwana. Cho naye akawa ameenda pale polisi kwenda kuonana na mwendesha mashtaka bwana.
Akamwambia tafadhali naomba iangalie simu. Hii simu ni ya Sayon, naomba utusaidie kuifanyia repair kwa sababu imeharibika, na utafute mtu wa mwisho aliyewasiliana naye kwenye hii simu. Nina uhakika huyo mtu ndiye aliyemteka. Kusema kweli, polisi wakampotezea bwana. Wakamwambia hebu toka hapa bwana. Wewe unajua kesi kuliko sisi. Unajua kazi ya kipolisi kuliko sisi. Sisi tumehangaika mwezi mzima alafu wewe unakuja sasa hivi unajifanya unajua kila kitu. Kusema kweli jamaa ikabidi aondoke bwana. Na baadaye akaonana na afande Songjung, akamwambia tafadhali naomba unisaidie kuirekebisha hii simu ya Sayon na uniambie namba ya mwisho kabisa aliyowasiliana nayo. Najua wewe utanisaidia. Akamwambia siwaamini waendesha mashtaka wa hapa kituoni kwenu pia, maana hakuna wanachokifanya na hawako interested na kesi hii. Sijui kuna kitu gani kinachoendelea hapa. Baadaye tunamuona mmoja wa wale wapelelezi wale askari akiwa anapiga simu. Anampigia nani? Anampigia mmiliki wa ile baa ambayo Sayon alikuwa anafanya kazi mwanzoni. Akawa anamwambia kwamba bwana, nimejitahidi sana kuificha ile kesi bwana na kuifunika kwelikweli, lakini kuna mwalimu mmoja mnoko mnoko amekuja, ni mgeni pale shuleni, afu anajifanya anajua kila kitu. Ameanza kuifuatilia hiyo kesi tena na ameleta simu ya Sayon hapa. Lile jamaa likamwambia kwamba hakikisha hamuitengenezi hiyo simu. Baadaye polisi wa uchunguzi akawa ameenda kuongea na Kai, yule mmiliki wa shule, yule tajiri bwana, na ambaye ni mgombea wa kiti cha umea. Na jamaa alivyomwambia nini kinachoendelea, yule Kai akawa amekasirika bwana na kuanza kumpiga makofi. Na hapo ndipo tunapogundua kwamba kumbe naye bwana Kai, yani mmiliki wa shule, naye alikuwepo nyuma ya upotevu wa Sayon. Naye anahusika kwa namna fulani. Naye amekuwa akiwalipa mapolisi ili waweze kuachia ile kesi, waache kuihangaikia ile kesi bwana. Sasa shuleni bwana Chao pamoja na walimu wengine wote wakawa wanaangalia habari zinazomuhusu Kam kukamatwa na polisi kwa kosa la kuweka kamera chooni kwa wanafunzi. Na bwana Choo akawa ame realize na kujua kwamba mtu aliyesambaza ile habari atakuwa ni Jin. Akamfuata Jin na kumwambia, Jin, kwa nini umeamua kufanya vile? Ili jambo litakuletea matatizo makubwa sana. Kumbuka hao watu ni watu wa system. Watakuletea matatizo, tafadhali. Inatakiwa uwe mbali na vitu kama hivi. Lakini Jin akamwambia, teacher, sikiliza, mimi siogopi chochote. Niko tayari kukutana na chochote kile. Siogopi jambo lolote lile, hata kama nitakufa fresh tu, lakini jambo kubwa ninalotaka ni kuhakikisha rafiki yangu Sayon anapatikana. Dogo akageuka na kumwacha teacher pale mtaani kudadadeki. Alikuwa na confidence kwelikweli. Lakini baadaye bwana Choo akawa amekutana na mmiliki wa shule bwana Kai. Bwana Kai akamwambia, sikiliza, kuanzia leo umefukuzwa shule, maana mimi ndio mmiliki wa shule. Akamwambia achana na mambo ya kesi ya Sayon. Akamwambia ninakuamuru uondoke hapa kijijini kabisa, maana umeanza kuleta chokochoko. Kusema kweli bwana Choo akawa amechanganyikiwa, akawa hajui nini cha kufanya. Lakini muda huo afisa Song akawa amempigia simu, akamwambia kuna ripoti imekuja, kuna mtu ameukuta mwili wa msichana darajani kule, inawezekana akawa ndiye Sayon. Na alipofika kule akawa amemkuta Jin tayari ameshafika eneo la tukio, akawa yuko desperate kujua ukweli ni nini. Sasa alivyoona mkononi mwa ule mwili yule marehemu kulikuwa kumevaliwa bangili ya kipepeo, akajua kabisa kwamba yule ni rafiki yake. Akaanza kulia pale bwana, akaanza kupiga makelele bwana. Lakini Ticha Choo akamchukua na kumuingiza kwenye gari yake, akamwambia usijali, nyamaza, mimi ngoja nikupeleke nyumbani. Lakini wakiwa njiani akamwambia kwamba sikiliza, usijali, lakini kuna shida imetokea. Bibi yake na Sayon nasikia ameumwa ghafla baada ya kusikia habari zilizotokea kumuhusu mjukuu wake. Sasa amepelekwa hospitalini. Basi wakatoka moja kwa moja kwenda kumwangalia hospitalini. Lakini upande wa pili yule askari bwana Song akachukua ile simu ya Sayon na kwenda kuirekebisha bwana. Oya. Kumbe upande wa pili wale askari wapelelezi walikuwa wanamuona kwenye CCTV jamaa akiwa anachukua ile simu, simu ya Sayon bwana. Wakawa na wasiwasi kwamba Song ataona namba ya mwisho ambayo Sayon aliipigia simu bwana. Wakawa wanajua kabisa kwamba huyu mpuuzi atamtambua muuaji hapa. Wakawa wamechanganyikiwa kweli. Lakini bwana Song akawa amechukua ile simu na kuipeleka kwa fundi wa kurekebisha ile simu. Kweli bwana, simu ikawa imepona na akawa ameona namba ya mwisho iliyopiga simu ilikuwa ni kwenda kwa mmiliki wa ile baa. Patamu hapo.
Akampigia bwana Cho na kumwambia namba ya mwisho iliyopiga simu ilikuwa ni ya mmiliki wa ile baa bwana. Lakini pia kulikuwa kuna message kutoka kwa mwanamke anaitwa Iso ambaye alimwandikia Sion kwamba alikuwa na wasiwasi sana kuhusu yeye. Na ukikumbuka Iso ni yule mwanamke ambaye alikuwa na dili na wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye ile baa pale. Sasa ile Song amemaliza tu kuongea, anakata simu. Oya, vijana wa Jeng, yani yule bosi wa ile baa, wakawa wametokea pale na kumtandika bwana Song, akaanguka chini na kuzimia pale pale. Wakachukua simu ya Sion na kuondoka nayo bwana. Sasa baadaye tunamuona bwana Chol akawa ametoka moja kwa moja na kwenda kwenye ile baa kwenda kuonana na Aiso. Akakutana naye na kumwambia, oya sikiliza, naomba niambie nini kilichomkuta Sion? Ni nini kilichomkuta siku ile aliyopotea? Ni nini kilimkuta na nani anayehusika? Sasa Aiso akamwambia kwamba sikiliza, ngoja nikwambie ukweli. Yule binti alikuwa anafanya kazi kwenye hii baa kama mwimbaji. Usiku ule kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa bwana Kai ambaye ni mmiliki wa shule ambayo anasoma yule binti, alikuwepo pale. Hakuwa peke yake, alikuwa pia na mkuu wa kituo cha polisi cha mahali hapa. Na huyu bwana Kai alikuwa anawapiga pesa hawa polisi ili waweze kumsaidia kupata kuchaguliwa kuwa meya wa mji wao bwana. Lakini muda huo baadaye binti yani Sion akawa ametoka kwenda chooni kwa ajili ya kumpigia simu bibi yake kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Sasa akiwa pale binti akawa analia pia, anamwambia bibi yake, anaongea na bibi yake huku analia kwa sababu anatafuta hela ya kumhudumia bibi yake. Ghafla bwana Kai akawa amemuona binti na akawa amemkumbuka kwamba huyu binti ni mwanafunzi shuleni kwake. Akamwambia, wewe unafanya nini hapa? Binti akamwambia, samahani, mimi napambana kutafuta hela kwa ajili ya kumhudumia bibi yangu ambaye ni mgonjwa. Lakini Kai akatoka nje akakutana na mmiliki wa ile baa, akaanza kumfokea yule mmiliki kwamba kwa nini unaruhusu wanafunzi wa shuleni kwangu waje wafanye kazi hapa kwenye baa yako? What if huyu mwanafunzi ameyasikia na kujua mambo yangu? Lakini pia muda huo yule mmiliki bwana Jeng akamwambia, bosi, usijali, huyu msichana anafanya kazi hapa kwenye hii baa kwa sababu baba yake alikuwa anadaiwa hela nyingi sana na sisi. Sasa huyu binti anafanya kazi hapa kwa ajili ya kulipa hilo deni la baba yake. Lakini pia anapewa hela kidogo kwa sababu bibi yake naye ni mgonjwa gonjwa, sasa anamsaidia bwana. Hawezi ku-expose mambo yetu, hawezi hata kidogo. Lakini muda huo ghafla bwana wakamsikia yule mkuu wa kituo akiwa anapiga makelele, analia kweli kweli. Wakakimbia kwenda kumfuata kumwangalia. Walipofika kule ndani wakamkuta mkuu analalamika kwamba Sion amempiga pumbule bwana. Binti bwana amempiga pumbule mkuu wa kituo kwa sababu mkuu wa kituo alikuwa anataka kumwaga mayonnaise kwa binti bwana. Binti akajitetea na kukimbia pale. Bwana we, yule mmiliki wa ile baa akiwa na hasira akampigia Sion na kumuuliza, uko wapi we mjinga? Akamwambia kwamba ninakusubiri kwenye kituo cha mafuta. Akamwambia usiondoke hapo mpaka nikukute hapo. Lakini muda huo huo Aiso akawa amemtumia message kumwambia kwamba usikimbie, ukikimbia bwana Jang atakuua. Na hiyo yote ilikuwa ni story ambayo Aiso alikuwa anamuelezea bwana Chol. Na baada ya kumaliza tu kuongea hayo yote, ghafla Jang pamoja na timu yake na watu wake wa maangamizi wakawa wamefika eneo la tukio. Kumbe bwana Jang alikuwa amepata taarifa kwamba Chol alikuwepo pale kwenye baa yake akiwa anataka majibu. Sasa ghafla bwana akawa bwana Chol amekutana na kikundi cha bwana Jeng, yani mmiliki wa hiyo baa pamoja na wapambe wake bwana. Sasa akasema, jamani samahani, mimi nataka tuongee kwa amani, ninataka mnijibu majibu mawili tu. Kabla hajauliza hata swali lake, ghafla kijana mmoja mchokonozi akampiga bwana na kigongo kichwani bwana. Choo akaanguka chini. Choo alipoinuka, oya, akaanza kutembeza mkono, akawatandika vibaya mno. Baadaye bwana Jang mwenyewe alivyoona watu wake wamepigwa, akachomoa kisu bwana na kutaka kumlalualalua na kisu bwana. Lakini baadaye bwana Chol akawa amemdhibiti na kumweka chini ya ulinzi na kumwambia, haya we mpuzi, niambie kwa nini umemuua Sion? Akamwambia, mimi sijamuua Sion. Nilivyoenda kituo cha mafuta kumchukua Sion, baada ya kufika pale kwenye kituo cha mafuta sikumkuta mimi, na baadaye nilivyoingia kwenye vyoo nilishangaa kumuona mtu ambaye alikuwa amevaa maski usoni akiwa anamkaba. Na hapa tunakuja kugundua kwamba Mtu huyu ambaye anavaa mask na kuteka watu alikuwa ni mtoto wa Kite, yani wa boss kubwa. Na oya, hapa kuna bonge la twist yani. Kumbe yule mtoto wa Kite ndio yule bwana Kam, yani mwalimu wa sanaa pale shuleni. Kumbe yeye ndiye ambaye anafanya hayo matukio bwana. Na baadaye tunakuja kumuona Jin akiwa pale hospitalini ameenda chooni. Lakini akiwa chooni kule, ghafla bwana Kam akiwa amevaa mask akatokea pale na kumshika na kumziba uso bwana. Akamkaba mpaka yule binti alivyopoteza fahamu, akamezima pale. Baadaye tunamuona bwana Cho akiwa kwenye gari yake, anaondoka, ameondoka pale baa, huku lile lungu la kichwa lilopiga likawa linavujisha damu kichwani kwake bwana. Lakini muda huo akawa amepata simu kutoka kwa bwana Song yule askari na kumwambia kwamba wahuni wamenivamia na wameiba simu ya Sion. Lakini pia akamwambia kwamba kuna kitu cha ajabu pia kimetokea, polisi wamemtoa Kam kutoka kituoni, ameachiwa huru. Kwa haraka bwana Cho akawa amekata ile simu sasa. Na muda mfupi baadaye mama yake na Jin akawa amempigia simu bwana Cho na kumwambia, mwalimu, binti yangu Jin haonekani, simuoni, amepotea. Alikuwa hospitalini lakini sijamuona tena kutoka hospitalini. Na hapo bwana Cho ndipo alipogundua kwamba Kam atakuwa amemteka, na kichwani mwake akajua kabisa kwamba mtekaji ni Kam kwa sababu alishaambiwa tayari. Aisee, bwana Cho akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Kam. Baadaye tunakuja kumuona Jin akiwa anaamka kutoka kwenye kuzima, akiwa kwenye chumba cha siri cha bwana Kam. Kam akamwambia, sikiliza wewe, mimi hujanielewa, mimi sio criminal, mimi sio jambazi kama baba yangu bwana Kai, yani mmiliki wa shule. Na hapo sasa jamaa akaanza kurecall tukio lililotokea siku ambayo Sion anafariki bwana. Anakumbuka alivyokuwa mle chooni baada ya kumuua Sion. Baba yake akatokea pale. Baba yake akachukua simu ya Sion na kuikanyaga kuvunjavunja kioo. Lengo lake lilikuwa ni kupotezea ushahidi ili baba mtu asije akaharibiwa kampeni zake za umea. Unajua tena ikijulikana kwamba mwanaye amemuua yule binti atamharibia kampeni zake. Lakini hapa tunakuja kugundua kwamba huyu kijana naye amekuwa na trauma, yani amekuwa na matatizo, hayuko sawa sana kwa sababu amekuwa anaonewa na anakuwa abused kinoma na baba yake. Na hata akiwa mtoto mdogo baba yake alikuwa anamfanyia vitu vya ajabu kweli kweli. Inaonekana huyu jamaa hata kubakwa ameshawahi kubakwa, mpuuzi kabisa huyu. Lakini muda huo pia bwana Chol akawa amefika nyumbani kwa Kam, akapambana kuingia ndani na kuvunja mlango kwenye kile chumba cha siri cha Kam. Lakini alivyoingia kule ndani, Kam hakuwepo kule, ila akawa amekuta kuna painting ukutani, lakini kulikuwa kuna address, kuna location ya apartment ambayo iko sehemu nyingine. Na kweli bwana Chol akawa amefika eneo la tukio, na alipofika hapo akaanza kufungua mlango. Kam akawa amegundua kwamba kuna mtu anataka kufungua mlango, na Jin baada ya kusikia mlango akaanza kupiga makelele bwana. Oya, Kam akawa amemdaka na kuanza kumkaba pale na kumpiga kweli kweli. Lakini ghafla bwana baba yake akawa ameingia pale na kumkuta Kam akiwa amemficha Jin upande mwingine. Baba yake akamwambia, oya, kwani umejifungia humu na giza hivi? Kam akamwambia, nilikuwa nataka tu kupumzika baba. Baba yake akamwambia, sikiliza wewe, ninataka kukupeleka Marekani kwa sababu uchaguzi unakaribia na sitaki kabisa uje uniharibie uchaguzi wangu, maana wewe hushindi kufanya tukio muda wowote. Kim akamwambia, baba, sitaki kwa sababu mwaka wa kimasomo haujaisha na mimi ninataka nibaki niendelee kufundisha wanafunzi wangu wa darasa langu. Bwana Kai akamwambia, wewe sikiliza, wewe ni muuaji kama wauaji wengine na wewe ni jambazi. Lakini Kim akamwambia, baba sikiliza, mimi sijamuua Sion, sijamuua Sion. Na hapo sasa tunaanza kujua ukweli. Kumbe kweli Kim hakumuua Sion. Usiku ule ambapo alikuwa na mkaba, alikuwa anajaribu kumprotect kutoka kwa bwana Jion, yani yule mmiliki wa ile baa bwana. Kumbe huyu bwana Kam alikuwa anampenda sana Sion na alikuwa anatamani kuwa na mahusiano na Sion, na muda ule alikuwa anamziba mdomo ili tu akae kimya na bwana Jiang asije akamkuta pale. Kumbuka bwana Jiang alikuwa amekasirika baada ya Sion kumpiga pumbule yule askari, na ndio maana akawa anamfuata kwa spidi kweli kweli. Na muda ambao baba yake alifika pale kwenye choo cha ile sheli, Sion alikuwa bado yuko hai, na Sion akamwambia, Bwana Kai kwamba sitomwambia mtu yoyote, tafadhali naomba unisamehe. Lakini bila kuwa na huruma yoyote, Bwana Kai, yani mmiliki wa shule, akachukua mfuko wa plastiki na kumvalisha binti na kuanza kumnyonga pale. Akamnyonga mpaka kufa pale. Sasa Kam baada ya kulalamika mbele ya baba yake, baba yake akawa amekasirika bwana, akamtandika bonge la kofi pale jamaa mpaka akaanguka chini huko. Lakini ghafla muda huo mzee akawa amesikia kelele upande wa pili kutoka kwenye kabati bwana. Kumbe kule ndani Jin alikuwa amefichwa kwenye ile kabati akana gonga gonga. Lakini ghafla muda huo simu ikawa imeita kabla mzee hajafungua lile kabati kutoka polisi. Akaambiwa kwamba majibu ya uchaguzi yanakaribia kutajwa. Ghafla bwana, mzee Kai akatoka mle. Na hapo sasa bwana Kam akamwambia Jin, toka humo kwenye kabati. Mimi sitokufanyia chochote. Mimi sio muuaji. Lakini ile bwana Jin alivyoenda kufungua lile kabati, ghafla yule msichana alikuwa na paint bwana. Alikuwa ameshika ile spray paint, akampulizia usoni, alafu akachomoka na kukimbia. Lakini kwa bahati mbaya Jin akajikuta anakimbia, na baada ya kufika mlangoni, mlango ukawa umefungwa na hawezi kwenda kokote. Akaamua kujificha chini ya meza ili asionekane tena bwana. Na Kim akawa anamtafuta kwelikweli. Lakini baadaye Kim akawa ameona miguu yake upande wa pili. Lakini kwa bahati nzuri bwana Chol naye akawa amefika na kuingia moja kwa moja ndani kwa ajili ya kumtafuta Jin. Sasa Kam alikuwa na hasira sana. Ana hasira na baba yake, ana hasira na Jin kwa sababu Jin anajua yeye ndo muuaji, lakini yeye ana hasira na baba yake na ana hasira namna hiyo. Akavunja glasi zote zilizokuwepo pale mezani bwana. Zote zikawa zimemwagika chini. Na Jin alivyoona jamaa amekasirika kiasi kile, alikuwa amejificha chini ya meza, akatoka chini ya meza na kuanza kukimbia akiwa ameghafilika na yeye. Akata nakimbia akawa amekanyaga zile glasi zikawa zimemtoboa miguu vibaya mno, na akawa ameanguka na miguu yake imeumizwa vibaya vibaya. Na upande wa pili Cho akawa amesikia binti akiwa analia kwa maumivu makali. Akawa amefika pale kwenye ule mlango na kuuvunja mlango kama kawaida yake. Akawa amemuona Jin akiwa ameumia na amelala chini bwana. Na kwa bahati mbaya alikuwa na kidonda kingine shingoni bwana. Bwana Chol akawa amekimbia na kwenda kuzuia damu isitoke kwenye kile kidonda. Ghafla kama akatokea akiwa ameshika kisu na kutaka kumchoma bwana Chol. Oya, Chol akamwambia wewe mtoto mdogo sana. Oya, akamtandika vibaya mno pale. Na baadaye akataka kummaliza kabisa. Kam akamwambia bwana Chol, Chol tafadhali naomba unisamee, naomba unisamee, naomba uniachie uhai wangu tafadhali, ninakuomba. Kweli bwana, jamaa akamwacha pale, akaamua kumuokoa binti bwana na kumkimbiza hospitalini. Lakini ile anataka kuondoka naye, Kam akachukua kigogo kingine na kumtandika nacho bwana Chol kichwani bwana. Chol akapata hasira sasa, akamtandika ngumi za haraka haraka dogo Kim mpaka Kim akaanguka na kuzimia. Sasa bwana Kim akiwa ameanguka pale na kuzimia, Chol akakimbia na kumchukua Jin na kumuingiza kwenye gari yake, akatembea kwa spidi ya ngiri yani kumkimbiza hospitalini bwana. Binti akiwa anamwagika damu na yeye anamwagika damu tumboni kwa sababu Kam alikuwa amemchoma na kisu tumboni. Lakini upande wa pili baba yake na Kam, bwana Kai Kite akawa ameshinda uchaguzi bwana. Akawa anasherehekea kwelikweli kuwa yeye ndiye meya mpya wa mji wao ule bwana. Sasa upande wa pili bwana Cholo akiwa anaendesha gari kwa spidi huku damu zinawamiminika wote wawili. Ghafla bwana Jin akaongea kwa sauti ya chini sana, akasema, mwalimu, aliyeua sio Kam, ni Kai Kite, yani mmiliki wa shule au meya mpya. Oya, bwana Chol akashtuka kweli kweli, na hapo ndipo alipojua huo ni ukweli bwana. Na alipokuwa hospitalini akawa ameona taarifa kwenye televisheni kwamba bwana Kaikite ameshinda uchaguzi kwa asilimia 44.4, na akawa ameamua kwenda kummaliza kabisa bwana Kai. Akatoka na gari yake bwana, akaiona gari ya Kai na kwenda kuichanganya kwenye mataa na kutaka kuigonga bwana, na dereva wa ile gari akawa ameenda amegonga mti bwana, na dereva akawa ameshuka kwa ajili ya kuja kumtandika makofi bwana Chol, lakini Chol akashuka na kumtandika konga moja tu yule dereva chini bwana. Akamfuata bwana Kai. Bwana Kai na kumwambia, bwana wewe sikiliza, usiniguse mjinga wewe, sasa hivi mimi ni meya, nitakufanya lolote ninaloweza kukufanya. Oya, kwa hasira Chol akapiga kioo cha lile gari akavunja. Na muda huo huo bwana, polisi wakaanza kuingia pale, wakamiminika kama mvua. Na bwana Kai, yani meya mpya, Akawa amefurahi sana akijua kwamba wamekuja kumkamata Chol, lakini kumbe wamekuja kumkamata yeye pamoja na bwanaye Bwana Kam, kwa sababu yule Afande Song alikuwa ameripoti kila kitu kwenye meza ya mwendesha mashtaka wa serikali, na mwendesha mashtaka wa serikali akawa ametoa oda ya kukamata kwao bwana. Siku inayofuata Chol akawa ameenda hospitalini kwenda kumwangalia Jin, na sasa akawa ameamua kuondoka pale kijijini kurudi mjini alikotokea. Na oya, hapa ni mwisho wa filamu yetu. Ninakwenda kuzisoma zile komenti 5 za kishujaa kutoka kwenye filamu iliyopita. Mtu wa kwanza leo kwenye comment anaitwa Haitham kutoka Kenya. Anasema da, mimi nakukubali sana brother. Oya, Haitham, na mimi ninakupenda kinoma noma mwanangu. Anasema kwamba kwanza kuna kipengele kimoja ndiyo kinanikosha zaidi, pale unaposhangaa na kusema oya. Oya, Haitham, oya. Anyways, ananiambia kwamba I appreciate brother, kazi zako ni nzuri sana. Na mimi nakwambia mwanangu Haitham, na kuappreciate kinoma noma, kwa sababu wewe ndiye sababu ya kunifanya mimi niendelee kuwafanyia hizi kazi, au vipi? Na huyu anaitwa Emi, Eminana, anasema mimi japo hujawahi kusoma komenti zangu, ila nakukubali sana DJ, respect kwako mzee wa mayonnaise, love you Emi kutoka Tanga. Oh ya, waja leo warudi leo, wanakubali sana hapo barabara ya 7 Tanga. Emi, we ni mtu wangu wa nguvu kinoma noma Emi, nakukubali. Wanasema Tanga ndiko mahaba yalikolala. Emi, tuambie kama mahaba yamelala huko kweli. Na huyu anaitwa Aziza Juma. Comment yetu ya tatu hiyo ya kishujaa, anaitwa Aziza Juma. Anasema mimi leo nimechelewa, lakini natamani usome komenti yangu. Natamani uanzishe group la mashabiki zako na kutujulisha movie unatoa lini na muda gani, ili tusiboeke hata ukitoa movie kwa kuchelewa, maana unakaa siku hata 2 hadi 3 hujatoa movie. Uwe unatutia moyo ili tuendelee kusubiri. Kama ipo basi tuwe na namba hapo utuunge tafadhali, na ninakupenda sana. Oya Aziza, na mimi nakupenda kinoma noma Aziza. Tutaangalia kama hilo jambo litawezekana. Nadhani tunaweza tukaandaa channel ya WhatsApp. So kila mtu akitaka kujoin kwenye hiyo channel, una join kwenye hiyo channel, alafu mambo mengine yanaendelea, au vipi? Comment nyingine inatoka kwa Loza Albert. Hiki ni kimombo jamani. Leo naenda kupiga kimombo hapa. Anasema hivi: my name is Leila. I'm from America, USA. I don't know how to write force where he will just know how to write for English. I don't know how you go to understand it. Leila, I do understand English. Wala usijali mama. And I love your movies, like because I'm from Africa. I just come up here and understand for Hailey. So I watch your movies, and some movies teach me something and some movies funny. So yep, I just love your movies. Please keep doing your work. All right. Thank you so much, Leila. I appreciate that. Huyu hapa anaitwa Khalidi Mwangota. Ananiambia mzee wa mayonnaise, unajua sana, ila logo yenu inavutia sana. Kila nikiona lazima nifungue hiyo movie. Uko poa sana. Oya Khalidi, nakukubali sana mwanangu. Respect kwako. Asante kwa kuipenda logo yetu. Oi, kama umefika mpaka hapa mwisho, ninawakubali kinoma noma wanangu. Bila nyie, mimi na timu yangu hatuwezi kupumua. Oya, unaweza ukanifollow pale Instagram kama theblack_rover. Oya, kama una comment, una jambo la msingi, una jambo private unataka kuniambia, basi nifuate pale. Au unaweza ukafollow pia Instagram ya Movie Recap Swahili. Oya, ninawapenda ile kinoma noma.